Hurting me, Jeff. Seems like the circus is in town.
Huku kila mtu ni mgonjwa.
I am a business person.
Okay.
I am a I deal with contracts.
Business person.
Which part of the lost contract did you get?
Achana na mimi.
Mpenzi mtazamaji, sasa tulikuwa tumeanza katika sebule yetu ya kwanza na mwanafilamu. Tunarudi na mwanafilamu mwingine anaitwa Lei, kunradhi, acha nipate jina lake vizuri, Lukas Meyo. Anatuletea Meyo Production. Na ni production, mtazamaji, ambayo imetengeneza filamu si tu hapa nchini Kenya bali katika nchi zingine. Nazungumzia taifa la Qatar. Anasema kwamba ametengeneza filamu moja tu hapa nchini Kenya, lakini zingine amezitengenezea nje ya Kenya. Kutokea mwaka 2023 amekuwa kazi yake tu ni kutengeneza filamu, wewe uburudike mpenzi mtazamaji, na amekuwa tu atengenezi filamu ovyo ovyo. Amekuwa akitengeneza filamu ambazo ni kali kali. Nazungumzia kuhusu filamu ya Niki, nazungumzia kuhusu filamu ya Black Friday, na nazungumzia kuhusu filamu nyingi ambazo tutakuwa tukizungumzia hapa katika sebule yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, na kuletea Lukas Meyo kwa mara ya kwanza ndani ya runinga ya KUTV. Ni filamu tajika na tunamvika taji lake na maua yake tukikumpatia. Karibu tena sana kaka, na labda uanze tu kwa kujitambulisha, ndo wasikilizaji wetu, watazamaji wetu waweze kukutambua.
Asante sana kwa hii fursa. Kwa majina naitwa Lukas Meyo. Mi ni film director, film producer, just film maker. I'm a former student wa NIMPA, Nairobi Institute of Music Performing Arts. Hii filamu nilianza 2023 and then nikafanya school projects and then nikagraduate, alafu ndio nikaenda Qatar. Nikaendelea project sasa vibaya sana vile inafaa.
Qatar nako umeua sana.
Si sana vile, nikujaribu tu.
Tunazungumzia kama filamu kama ngapi umezifanya Qatar?
Qatar nimezifanya filamu, kuna House Number 6, kuna Niki, kuna Hidden Chapters and then na ma short films zingine kama 3, 4, 5 hivi. So ni almost 8 to 10. Yeah.
8 to 10 works. Kwa sababu hata umetuambia bana, hizi filamu mlizonazo hata si hazitoshi, hizi trailers ni kazi kidogo sana ukiangalia kwa ile kazi nimefanya. Lakini kwa mtu ambaye hakujui, tuna akiuliza Lukas Meyo ni nani?
Okay, Lukas Meyo ni kijana just a humble person and then open minded, alafu ni mtu mwenye ana seek opportunity of all round. Yeah, and I'm good with communication.
Very good in communication.
Yeah.
Tuzungumzie kukaa kwako na kukua kwako. Ulianza kupenda filamu labda kwa umri wa miaka mingapi? Kwa sababu tunazungumzia hapa kwa hadhira ambayo ni hadhira ya KU. Ni wanafunzi, ni watu wenye ndoto na ambao wanatumai siku moja labda huenda wakakuwa kama Lukas Meyo siku moja.
Ndio.
Kwa hivyo hadithi yako ya jinsi ulivyoanza huenda ikaweza kuinspire some of them. Tuzungumzie ulipoanza na ulipoanzia kupenda filamu mpaka ulipoanza kusema kwamba nitafanya filamu na hatimaye umefanya filamu na sasa tunaona matunda yake.
Ndio. So film nilipenda kutoka kitambo. Juu mimi nilikuwa fan mkubwa wa DJ Afro. Nilikuwa napenda kuwatch hizo movie zake sana, zilikuwa zina inspire sana. So vile nilimaliza shule high school kama 2016 nikakuja Nairobi. Sasa niko na rafiki yangu anaitwa Joe Black Barrett Atho. Ni one of the actors. Ameact kwa kipindi kama Maria. So ndiye ali-inspire sana. Siku moja akaniambia twende nawe uone vile tuna shoot movie. Ilikuwa production nyingine but siwezi itaja.
Okay.
So nika spend the whole day kuona vile hii shughuli inafanywa from the director's version, scriptwriter, production designer, like kila mtu ako na shughuli zake. So nikakuwa inspired sana. Kutoka hapo nikamuuliza bana, hii kitu naweza fanya aje? So akanifunza ni script writing na Celtx. Hiyo tu kwa simu nikaandika kitu, akasoma akacheka. Akasema you need to go to a film school. So hapo ndio mimi naye moja kwa moja mpaka NIMPA, Nairobi Institute of Music Performing Arts. Nika register hapo, but nilikuwa nafanya kazi. So ilibidi saa nilikuwa naishi side ya Dagoretti huko. Ikabidi nihame nikuje Zimmerman huko. So naingia class asubuhi saa 4 saa 5, Mbio naenda kazi. Nikimiss lessons natumia ma screenshot, mi ni kusoma kusoma. So ilikuwa ngumu, lakini nikaitoboa. So unapata nilikuwa naenda shule, naenda kazi, naenda shule, naenda kazi, but on a weekdays kuza project lazima uwe present juu hapo ndio experience inatoka. But in generally nilipenda filamu sana wakati niliingia shule, juu niligundua there was a lot I need to know about the theory. So ndio practical ikikuja inakuwa easy.
Kweli.
Yeah.
Ah, safari zingine nzuri ambayo inampa mtu motisha, kwa sababu ukiangazia kwamba ulianza kusomea filamu tayari ukiwa na kazi nyingine, inapeana motisha, kwa sababu kuna watu wengine wanadhani kwamba akipata kazi moja inamaanisha kwamba haezi fuata ndoto zake, lakini hapa wewe umefuata ndoto yako na leo hii unafanya kazi kimataifa, si hapa Kenya peke yake.
Ndio. Sana.
Experience ya kufanya kazi kimataifa imekuwaje?
Imekuwa poa juu unajua ukipata wasee wenye wako na vision yako pia ni inachangia pakubwa sana. Juu unapata huku ukicompare na Kenya, Kenya watu ni wazuri sana. Ukirudi kwa sanaa people ni wa deadly. Alafu sasa but sasa unapata ina slag behind kidogo. But huko ni kama community. So unajuanga tu kamera nani ako nayo, ni hule ako nayo, tunamuita wewe bwana, tuna movie nataka tu shoot hivi hivi. Na unapata wako na passion sana na hiyo juu ni something wame look forward kuifanya kwa miaka mingi sana. So it's a lot of collaborations and stuff. Unapata wewe kuna hii leo tunafanya nawe, kesho ingine mimi niko na yangu, tunakuja pamoja. So unajua ikikuja kwa yako lazima tu ipige na ipige debe kabisa sasa.
Kweli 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 kweli. Ah.
Yeah.
Na commercialization huko kuuza sinema sawa, mam screening iko vipi vipi kucompare to Kenya?
Okay, hapo unajua huko first of all ni Muslim country. So unapata even films una shoot kuna limitations, kuna zile scenes hauwezi weka.
Okay.
But ukiangalia upande wa screening, being that tunaishoot on a zero budget, so hatulipi ma actors, hatulipi production yote. So unapata even screening tuna feel vizuri tukiita tu Wakenya, nyinyi mje tuone tu.
Okay.
Na wanakuja. Hiyo support ni muhimu juu kubuild up community kwanza.
Okay.
Ndio ikifika ile level yenye sasa unataka kwanza kulipisha nini, already you have a community behind you. Yeah, you cannot do that without community. So hiyo kujenga society kwanza.
Nimependa hiyo, yani mnaishi kama wandugu hata yani labda ile maneno ya ukabila ukabila iko hapa ndani ya Kenya, lakini mkitoka kule mnakuwa the one community, the Kenyans sasa.
Hakuna. Yeah, na ina extend beyond even Kenyan, juu unapata na work na all nationalities.
Okay.
Because hata the recent film, my cinematographer ni Tanzanian, anaitwa Hami Mali, anaelewa filamu vizuri sana.
Okay.
And then DOP Mkenya, alafu ma actors Uganda, niko na Indian. So unapata wote wenye wana believe kwa craft yenye unafanya wanajitokeza kabisa, wanajitokeza na wanafanya hadi wanakuuliza ingine saa ngapi.
Ni moto moto sana.
Yeah.
Ningependa basi tuzungumzie baadhi ya filamu. Ningependa tuzungumzie Niki.
Okay.
Niki ulifanyia Kenya ma Qatar?
Niki niliandika Kenya, writer ako hapa Kenya anaitwa Austin Malonza. Tulikuwa former student mimi na yeye. So hiyo idea ilikuwa tu monologue, tuka come up na idea, nikamwambia tuandike hii kitu. Sasa ikakuwa nishaenda kule. So tukiwa kule kuna filamu tulishoot inaitwa House Number 6. But then nikaenda kwa break juu is a series, episode 1 na 2. Sasa nikaambia wenzangu, badala tupumzike, si niko na script hapa imelala miaka moja. Hivyo sasa tukaandika, tukaanza casting. Wasanii wakajitokeza, kila mtu akajitokeza. Inapata hadi ma locations, kila mtu anataka, niko na nyumba wewe njoo ukitaka, niko na hii, niko na hii, niko na gari nitabeba watu.
Okay.
Hivyo hivyo. So tulijaribu juu sana kufuata the ideology because it was something doing with mental health ya men. Juu unajua wanaume wanapitia vitu mingi na kuna zile vitu si hatuwezi ongelea.
Kweli.
Na pia kuna wale familia kuna wagonjwa pale nyumbani, na hata ukiangalia perspective ya hao wagonjwa, the parents hata wanaogopa juu wengine watasema nini kuhusu wagonjwa wao. Yeah, so nikaona tu tuunde hii Niki film to shoot on a version of hospital, patient na daktari, the three combination, na ikaenda through ikakuwa successful sana. Yeah.
Okay, nimependa venye unaongea kuhusu mental health sana na ningependa pia tuiongelee pia, but acha tuingie kwa your recent work. Ehe, hebu tuambie about your recent work.
My reason talking to Hidden Chapters.
Hidden Chapters.
Yeah, Hidden Chapters. Inafaa itolewe kofia kwanza. Hiyo project imechukua 6 months.
6 months.
Yeah. Hidden Chapters ni idea nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Harry Kenya.
Ni editor bado msanii. Tulikuwa tumekaa tu tukaanza story like how life goes. Unapata wasichana wengi sana unakutana nao sahi wako na watoto, si ndio? But unapata watu wanawajudge na hiyo wakiwa na watoto, anaenda na mwanaume, after muda namwacha tu, "Ah, wewe si uko na mtoto, mimi sitaki mwenye ako na mtoto." So inafika na extent mahali hawasemi, so they rather just keep quiet, not talking about it. But sasa as mwanaume kuja ugundue baadaye kumbe unakuwaga na mtoto, unaona sasa inaleta hiyo conflict, yeah.
Inakuwaga issue.
So tukaamua tuite Hidden Chapters. Then tukaiandika na msichana anaitwa Eve Nomwenga, pia ni mwandishi mzuri sana, ameandika vitabu mingi lakini bado hajazipublish.
Okay.
Naomba inafaa changamke. So nilimpea the idea, akaiandika, then sasa akakuja nikaandika on a screenplay on Hidden Chapters. So iko more based on trauma and forgiveness, liberation from fear. Sasa ni combination of a lot of things. So niliandika November na December. Then January tukafanya casting, kutafuta wasanii all over, kila mahali. Walikuja wengi zaidi ya 80, na saizi unataka watu wanane ama watatu peke yake, yeah.
Hey.
Na then January, February tukafanya the nini, rehearsals, kila kitu. But sasa ingefaa tuanze kushoot. Kuanza kushoot, hii vita ya US na Iran ikaanza. So unajua hii ikianza inabidi mna call off. Tukangoja tena miezi kama miezi moja hivi ndio kisha tukaanza tena by June. Tukamaliza, si hata June, tumeza by May, alafu air 21st nikai premiere.
May.
Sa on premiering niliongea na one of my friends, nikapata restaurant ingine kubwa sana inaitwa Tobize, wakanipatia hall. Mi nikatuma message, watu wakakuja wengi zaidi, the who's, si hata mtu wa kawaida tu, ni wale wenye wako na cheo kwenye jamii.
Watu tajika.
And there it was, man. Tukaipost hapo YouTube, ikaenda sana. Sikuwa naamini inaweza enda hivyo. Yeah, because in less than 4 weeks hii iko na over 3.3K views, so na ni movie, so yeah.
Ni movie na ni kubwa sana hiyo, ni movie ni kubwa sana. Tuzungumzie kuhusu reception ya kwa Qatar ni nzuri. Reception ya Kenya iko vipi? Kwa sababu bado wewe ni Mkenya, wewe ni kijana wetu.
Ni kweli. So unajua ukiwa based kwa watu wengi wenye watch sana ni wenye kwa hiyo side ya huko. But kisha vile nilikuja Kenya, marafiki zangu wenye wako huku pia wameisambaza, kila mtu ako, "Buda, hii knowledge umetoa wapi? Tulikuwa tunakujua hivi." So unapata hadi yule mwenye uko nakuaminia anasema umeguza mahali most of the people are afraid to touch. So na response imekuwa more positive than negative. So hiyo unajua inachangia, inamaanisha nafanya kazi nzuri yeah, kwenye jamii kabisa.
Si kazi safi sana. Kazi mwecheche kabisa. Na tukiangazia katika soko la sanaa hii leo tunazungumzia maneno ya AI. Na katika kazi nyingi sana watu wengi wanasema kwamba ukiingia katika TikTok utapata kwamba AI ime take over katika field yako pia.
Yeah.
Kuna jinsi ambavyo AI unaitumia iweze kusaidia. Nazungumzia pia kwa sababu kuna vijana wadogo maybe hawaoni maana ya AI leo hii, wanasema kwamba hii AI kidogo imekuja kuchukua kazi zetu, wana huo uoga. Labda unaweza waambia vipi, na labda kupitia kazi zako utueleze kama una incorporate AI in your work and how do you do it, if unaweza waambia ndio hata wao wasaidike, tufunguane funguane macho kama vijana.
Okay. Ni kweli. Nitasema ukweli, kitu ya kwanza ni AI si mbaya, lakini mi pia ni more of a analog person. So napenda vitu zangu kama organic. Though nimeitumia AI na imenisaidia sana juu unapata kwa hii film yenyewe nimeitumia mostly on music. Juu nilikuwa natafuta msanii mwenye anaweza niimbia ngoma, sikuwa nataka niende na ngoma imekuwa downloaded, mambo na copyright. Nilikuwa nataka the original song.
Oh, correct.
But sasa kupata mwenye anaweza toa hiyo ngoma vile inafaa and then na time na nini, vitu zilikuwa nje. So napata nilitumia AI moso, naandika the lyrics, mi na my editor tunaandika the lyrics, tunapea AI inatupatia sound, then tunaipatia voice, ngoma inatoka bana.
Hiyo ni moto sana, hiyo ni moto sana. Hiyo imesolve a problem very big manze. Japo
Ukisikiza utasema hii ni mbaya.
ni mtu
So in a way AI inasaidia sana.
inasaidia. I know, like I really like your perspective, yeah.
Yeah.
Imekuja kusaidia juu hapo ungekuwa umelipa msanii na hapo ungekuwa umempea royalties the whole life.
Sana, Si ndio?
Noma sana.
Yeah.
So umesikia manze, AI si mbaya hivyo hiyo design yenyewe.
Mna feel ni kama imekuja kuwachukulia kazi. Look at it in a different perspective. Na ukiona kama your skill iko in danger na AI, learn a different skill na AI ikusaidie. Anyway, turudi kwa stories za mental health. Before we talk about your other works, turudi kuhusu mental health.
Okay.
Umesema ulipiga the Nikki basically kuaddress stories za mental health na pia the last chapters ama hidden chapters, kunradhi, basically ni story ya mental health na kina dada zetu venye wamekuwa wakiteseka.
Yeah. The hidden chapters. Mental health. Ndio.
Any word to men and maybe kwa kazi zako zenye umeaddress, what are you telling the men concerning hii story ya mental health? Kwa sababu ni mwezi wao pia na kidogo we also go through a lot. Na nilikuwa naongea kuhusu story ya si lazima mtu umforce open up.
Ni kweli.
Kunaweza kuwa na many other ways yenye anaweza kuwa, but tuna delay mental health kwa sababu isikuwe tu wanaume accept kwamba is a weak being. Mara zingine it does not help the man. Inaweza kuwa si lazima aonekane ni weak, unaweza mhelp mental health in a different way yenye si lazima open up, si lazima afanye hizi zote.
Yeah.
Juu ni kama mwanaume a feel free ku open up, it's okay for him, maybe akona some other ways anaweza watch hata filamu yako iko tu sawa. So your message to them?
Msaidie. My message is this one ni, time changes and you have to change with it. Generation ina change na also we have to change with it. Mababu na mababa zetu hiyo au hiyo walizoea hiyo kunyamaza na kuhold on to it, but ukiangalia on this hii generation, at least now tunakuwa recognized in the society, so let's just embrace it bana. Kama kuna kitu unaendea trauma manze, tafuta tu outlet. Hata wewe si najua ni women's thing kutafuta outlet and something. Wewe tafuta tu outlet yako, but bora isiwe on a drug and substance, juu hiyo ni kitu itakuhold, then ukirudi sober unarudi back to it. So just look for something productive inaweza kusaidia, but keep it in mind that time changes, so you have to change with it. Yeah.
Time changes and you have to change with it. Na umeambiwa bana usiende katika mihadarati, masuala ya mihadarati, baada ya hiyo trauma bado utaendelea katika mihadarati. Kwa hivyo tafadhali shika hiyo. Sasa tuongee your future projects. Nimeona uko na lot na najua kuna hata before tuende kwa future project, kuna podcast una nini, una direct na una produce. Hebu tell us about the whole podcast industry.
The whole podcast industry, iko poa, iko poa sana, but huku kikenya bado kuna vile wajajua sana, wajajua vile, but watu wanafanya kazi zingine nzuri sana, because na run podcast kama saba as a director, na deal na sound na production, lighting and stuff. So niko na wale pia nafanya nao pale juu tuko na kama Hot and Juicy podcast. Hiyo ni award winning two times pale Qatar, last year and this year. Wanaeleza story. Sasa ukitaka kujua the Kenyan version of the other side, utaipata vizuri. And then bado tuko na Desert Vibes. Sasa inaongelea mental health, psychology, hizo unapata is more based on knowledge and stuff, so inasaidia sana. Then kuna mwingine Just Zeki, anaongelea wale maagents wanachukua watu huku wanapeleka Qatar, na kumbe ni wale wenye unarushwa huko hujapata kazi.
Narusha Russia.
Unaona vitu sasa hizo. So each and every podcast na direct pale ziko na story zake different different, so si kitu similar.
Okay.
Alafu amejituma sana, but the crew naofanya nao ni the same same people.
Okay.
Aya, juu niko na hata msichana anaitwa Maureen, pia ana learn ikikuja upande wa kamera, hata kama siko na wetu fanya hivi na hivi, naye anaendelea na kazi. And then those people are willing to work as fast as possible. And then time pia unajua ni kidogo huko sana, so ile time kidogo tumepata ndio tunafanya nini, tunafanya hii shughuli za podcast and stuff. But our podcast pia wanafanya kazi mzuri.
Okay.
Mko na time, mnaweza enda tu mnaangalia Top Hot and Juicy, Desert Vibes, Just Zeki, Maria Giablis, ni wengi,
Unasema tu yani ni a whole community, a whole community wanakusaidia kwa filamu na wasaidia huku pia.
ni whole community sana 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 sana. Juu hata wenyewe bado ndio macast wanakuja juu washazoea kamera.
Moto sana. Hao ni makasi. Ehe.
Unajua mtu first time kumpatia kamera unataka ni ngumu, ni ngumu sana. So most of them ndio pia wananisaidia upande wa casting kama characters na stuff zingine moja mbili. So we are working as a collaboration in every field, be it film or shows ama Podcast.
Ni moto sana.
Yeah.
Sasa tuzungumzie kuhusu baadhi ya challenges ambazo filmmakers wanapata hasa ulinganishe. Najua kuna marafiki wengi ambao wamefanya filamu Kenya na pia umesoma Kenya.
Sana. Ndio.
Challenges za Kenya na Qatar ukilinganisha ziko vipi vipi?
Challenge Kenya, challenges ni challenge kubwa sana Kenya ni finance, the financial state. Number two ni copyright, juu unaona vile wasee wa KFC wanatupeleka hivi hivi, unatuma, unasubmit movie na ina delay sana. And then number three, unapata locations pia inasumbua kidogo, lazima ukuwe na connection nzuri hapa Kenya ndio upate hizo mambo na location. But compared to the other side, challenges si mingi sana vile. Challenge kubwa sana ni is a Muslim country, so ina control, you have to be keen on everything you're doing, huwezi shoot ovyo ovyo juu na then ma permits, location permits. But bora au uzuri au ukifanya kitu inasaidia jamii au ana shida nao. So the main limitation I think I can say is just you have to be in order for whatever you're doing. But ikikuja kwa locations, watu wako watakupatia vile unataka. Ikikuja kwa finance, kuna mtu ako tayari anambia tu, "Wewe, unajua ile credit ni muhimu sana, bora tu mweleze wewe, unajua hii jina yako iko hapa, saidia mahali fulani." So challenges are more Kenya pa mingi kushinda huko on the other side, juu huko people are willing to work with you, but huko Kenya unapata for you to work with a person, man, lazima tuingie mfuko, lazima tu, yeah.
True. Everything is commercial. Kila lazima ununue. Ah, it really speaks a lot about Kenya, especially kwa sababu you see hapa Kenya you work with the whole nation and everyone sees like kila mtu amesafa anatafuta tu opportunity. So hii kitu ni opportunity ya do, kila mtu anaangalia na hii macho ya do.
Ni kweli hiyo.
Coming to stories za do, let's talk about stories za copyrights. Hapa Kenya especially, filamu zako, stories za copyrights hapa Kenya zinakuaje na how are you getting money from Kenya now? Qatar umesema you guys mna make use of your free time na mnafanya for community, amfikiri hata do nyi mko after producing kitu quality,
Yeah, ndio maana nimekaa hapa sahii because of the nini hiyo tu passion.
passion manze, mna push passion. Basi ukikuja Kenya pia kuna stori za copyright, kuna stori za the film board, vitu kama hizo.
Sana.
How do you navigate?
Juu unajua kitu kwanza, kama juzi kuna event tulikuwa hapo, kuna msee alikuwa hapo au nini, Copyright Society, tukamleta juu sana juu hawa copyright iko na shida sana, juu unapata event kama Kalasha Awards hivi, ukienda kusubmit movie yako lazima ikuwe na licenses, na hizi licenses kuzipata pia si rahisi. So unajua mi nili dodge the bullet because my movies zinakuwa posted na wapi na huko, so they don't have jurisdiction
Yeah. Ah. Ehe.
on that area. So hapo kwa nini siwezi ongelea sana juu haijani affect vile.
Ehe. Eh.
Yeah, unless tu nitumie ngoma ya mtu inipige copyright pale YouTube, itabidi niitoe, nitafute ingine nirudishe nayo.
Eh. Eh.
But right now, unless huko mbeleni time itafika when ni big films they want to do, but for now siwezi taja sana juu sijapatana nayo challenge vile. Yeah.
Okay. Ah, hiyo iko poa bedhe, and it really makes it a very good option doing the films outside, but the target audience pia ni Africans, but you're doing them from outside.
Any Africans. Yeah.
So like wewe ume dodge the bullet venye umesema, ume dodge the bullet. Challenge, changamoto zenye jamaa wanapitia huwezi pitia. Tubonge kuhusu YouTube by the way, like bado YouTube is the goal is not commercial, ni watu waendelee kuziona. Okay. So let's talk about stories, your upcoming projects.
Ni mingi hadi na hepa zingine. We.
Ehe.
Juu tuko na moja hapa Nairobi, tuko na mbili nafaa to work on them. Hata already tuko on process inaendelea, but nimeambiwa ni a bit confidential, nisiongelee vile.
Ah, wewe tuambie zenye zinaweza ruhusika kuongelewa.
Zaruzika. Then kuna one tuna work in, it's either itashutiwa Vihiga, Kakamega and Kisumu.
Eh.
Tuna work na nani, Clara Alitsi, one of the actors pia. Alafu kuna ingine bado tunaandika sasa, iko under pre-production. Hiyo tunarudia Qatar huko Disemba sasa. Hiyo ndio sasa tuna shoot by February, so tuko na premiere ingine.
Okay.
So target yetu ni per year at least 3 zitoke.
At least three.
Yeah, because we have time.
You have time. Noma noma sana. Na umesema hii Kenya lazima mtaitembea mki reach out kwa nini?
Sana. Juu hata kesho ni on 27th. 27 we have a premiere. Kuna movie tuna premiere. I met one of the directors, Ian Roberts. Ana premiere movie yake inaitwa The End Game. Inaitwa The Mind Game.
The Mind Game.
Bado ni psychology thing and na yeah.
Psychology. Ah, okay.
Yeah. So for now hizo ndio future projects tuko nazo.
Okay.
Yeah.
So nataka tumalize hii conversation, but nimekosea, nitakosea sana nisipo allow you to do a special Father's Day message to all the father figures in your life, na vile vile to anyone who you would wish to, alafu pia after hapo you give us your closing remarks.
Okay, a happy Father's Day. Unajua kwanza naona ngoja. Naona wasichana wanasema ati happy Father's Day to the women wenye wako hapo for watoto wao. Si unaelewa hiyo the version?
Nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa.
Au ngoje Mother's Day.
Wasitaki kuingia vitu zenye zao.
Yeah, ngoje Mother's Day. But anyway, father ni father, awe biological dad, awe step dad, awe nani, but bora tu you are there for your kid, man. This is your day. Na we will live to remember. So keep on pushing there. Hatutasahau.
Hamtasahaulika, guys. So tumalizie na your final remarks to your fans, especially to the diaspora community. Just talk to them, manze, because they have really played a very big role. Alafu tena to your Kenyan audience, a special message to them.
I can mention names?
You can.
Oh, okay. First of all bana, kitu nitasema wase wa Qatar bana, kazi imefanya ni kazi fiti sana. Juu imekuwa long journey, imekuwa long journey. Juu time ni limit. So to Male, shukran sana Big Ted Studios, Lafran wote na the wenye sijataja, Kenny Photography. Hao watu kuna wenye wako na equipments na stuff, haezi kuja location but anakuambia we kama unataka equipment we kujia.
Yeah. Oh.
Hata anakulipia Uber zinafika kwa session man, you feel blessed kabisa. So shukran sana. And then my former students wa Nimpa, Mariposa, thank you for the opportunity. She's the one mwenye aliniforwardia message ya about mental health movie screening, na nikashtukia movie yangu imechukuliwa. I didn't know that within a second. Juu nilikam vacation tu nijibambe na family, but imechange. Family ndio inatafuta sahi. So and then the rest of Nimpa students manze, shukran sana because they were all really playing good job. Juu nikiwa na film script na watumia, they write the shooting schedule, the short list, hizo vitu zote. So the rest mimi sasa kazi yangu ni rahisi. They make work easy for me. So we will not disappoint you. We will keep on shooting more and more. Na pia nikihitaji usaidizi wenu, kuwa willing bana. But pia kama uko willing pia kuna next time, si ndio? Mr. Isaac Mbugua, Divan Dennis, thank you so much. Asante sana.
Asante sana pia for creating time to come for our interview. We've actually learned a lot, especially on how Qatar is, manze, na how filmmakers and you guys are a community. That was powerful. That was powerful.
Sana.
And you guys are doing a great job. Manze, inafanya into you guys are up to quality juu hizi factors zingine zote mme withdraw kabisa. You are going just production hiyo moto moto sana, and manze mnafanya kazi safi and you guys feel blessed. So thank you very much. That has been it for our two sebules, masebule yetu mawili tumemaliza. Na sasa namrudishia mwelekezaji wangu Metal Conchela upande mwingine wa studio aweze kutupa burudani ya muda, halafu badala ya hapo tutarudi tufunge Art and Culture Monday ya siku ya leo.
Name Janabi, age 27, siblings, one brother, no parents, both dead.
Yeah.
Are you sure this is the right file?
Yeah. Yes, and there's more than the next page.
I think Janabi draws moments that affects him emotionally.
I think it's time to try phase two and see how it works.
Phase 2, you say?
Oya, mgonjwa ameamka.
Have a seat on the left.
Left again.
Tell us, who is Nikki?